Masuala mengineyo hayo huwa hayajadiliwi. Mwanafunzi huyaorodheshe tu moja kwa moja ukishayaorodhesha.
Mfano mmoja naweza ita kwamba ni hangwe.
Hangwe, hangwe, kiopoo.
Au kiopoo.
Tumerejea tena mpenzi mtazamaji, na tunaendelea tu kuangazia matumizi ya kwa katika sentensi. Unatumia aje hii neno kwa wakati ambapo unajumuisha vitu ama unataka kufanya kitu fulani? Tulikuambia tukianza inatumia kuonyesha namna au jinsi kitu fulani kilivyotendeka, na vile vile tukatumia hiki kifaa ama hii neno kwa ikatumia kuashiria pamoja na, ama matumizi yake pia inatumika kuonyesha wako namna gani, ujumla wa vitu. Nikidhani ni sawa walimu wangu. Alafu pia tumetumia kwa kuonyesha kifaa au ala au chombo inatumika hapo ndani. Manake walimu tulipoenda breki walisema kwamba huwezi tumia ati ninalima kutumia mimi ninalima na jembe, haiwezi ingia. Tumefika katika kitengo cha nne ama matumizi ya neno kwa, ile ya nne ambapo inatumika kuonyesha kusudi au lengo fulani.
Matumizi ya neno.
Sijui hii lengo au kusudi fulani ni ipi, pia mwanafunzi anataka kufahamu.
Na labda nikidakia hapo hapo ni kwamba hiki kiambishi mara nyingi mwanafunzi au mtazamaji wetu aweze kutambua kwamba pale pale tukirejelea matumizi ya kwa kuashiria sababu, nia au lengo, mara nyingi inajibu hiki kiambishi cha jibu swali kwa nini. Kwa nini apigwe?
Kwa nini afanyiwe hivi?
Kwa nini auawe? Kwa nini anyimwe? Kwa hivyo mara nyingi hiki kiambishi cha jibu swali hilo. Kwa mfano, alipigwa kwa kuchelewa shuleni. Alipigwa na mwalimu wake kwa kuchelewa shuleni.
Shuleni.
Kwa moja kwa moja mwanafunzi atajiuliza, mbona apigwe? Kwa nini apigwe?
Kwa kuchelewa shuleni.
Kwa sababu alichelewa shuleni.
Alichelewa shuleni.
Naam.
Kwa hiyo sababu ni uchelewaji, na uchelewaji huo umebainishwa na kiambishi kwa, ambayo ni sababu, nia, kusudi au lengo.
Kwa nia, lengo lenye amefanya akapigwa.
Akaadhibiwa pale.
Ehe. Oh, si kupigwa, ni kuadhibiwa sasa.
Na mfano safi yote mamoja. Au vile vile tunaweza
Mwanafunzi akipigwa anaadhibiwa tu.
naam, labda mfano mwingine tunaweza kusema kwamba alifeli mtihani wa kitaifa kwa utundu wake.
Bila shaka.
Aha. Sasa tukiendelea kwa utundu.
Naam, kwa nini?
Aha, mwanafunzi pia unasikia pale, chukua nakala yako pale ukiwa unanakili haya maneno ambayo walimu wanaendelea kutoa, manake itakusaidia. Mtihani umefika. Mtihani ni hivi karibuni. Unaweza pata kwamba unakuuliza tumia ama ainisha, ni kuainisha ama ni kubainisha matumizi ya kwa kwenye sentensi ifuatayo.
Kuainisha, kubainisha, kwa, bila shaka.
Na pale pale pa sababu vile vile tunaweza tukasema kwamba ni kwa ya kutokana na. Kwa nini afanye hivi? Ni kutokana na hiki alichokitenda, ndio maana akafanya. Au mintarafu ya. Yeye alifeli mtihani kwa nini? Kwa sababu alifeli ama labda hakusoma na kadhalika.
Alikuwa na utundu ama alikuwa mjeuri ndiposa akafeli mtihani, kitu kama hiyo. Tunaendelea kusonga mbele mpenzi mtazamaji, na nakwambia kweli leo hapa ni raha bin raha. Manake walimu wangu hapa leo wamenichekesha kuhusiana tu na matumizi ya kwa, na pia inatumika kwa kuunganisha kitu. Unganifu. Hii matumizi ya kwa.
Matumizi ya kwa.
Mwalimu Alex.
Kwa hivyo tunaangalia a unganifu. Kuna maneno mengi tu ambayo huwa yanabeba a unganifu, kwa ikiwa moja wayo ya yale maneno ambayo yana ile a unganifu.
Moja wao.
Kwa
Na labda kuchangia mwalimu, pia pale mara nyingi utapata kwamba kiambishi cha kwa chatumika sana kwenye ngeli ya kuku. Kwa mfano, kula kwa.
Kwa.
Kula kwa pupa basi hakupendezi. Kula kwa pupa hakupendezi. Na kucheza kwa maringo basi kunaudhi.
Aha.
Kuimba kwa sauti hakupendezi. Kwa hivyo tunarejelea pale kwenye kiambishi cha kwenye ngeli ya kuku au vitenzi vingi.
Ku. Kwa hivyo ukiangalia katika matumizi ya kawaida katika kwa ya a unganifu inaweza toa dhana kama kusudi, lakini dhana ya a unganifu inajitokeza tu pindi nomino iliyotumika inapatikana katika ngeli ya ku. Kucheza kwa Kuimba kwa, kulima kwa, kunena vile vile kwa.
Kwa. Kwa na kunena kwa.
Kwa sauti.
Aha.
Kwa hivyo kile mwanafunzi anatakana ajue kwamba kwa ya a unganifu inajikita kwenye nomino zinazopatikana katika ngeli ya ku.
Ku.
Bila shaka.
Aha. Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, mwanafunzi uko pale na najua kwamba unataka kujua sana hii kwa inatumika namna gani, basi ni hapa tu ambayo utapata uhondo wote. Na pia kuna mwingine alikuwa ananiambia sijui unganifu kama na ku ilikuwa ni kuku, umesema ni ngeli ya kuku. Nilikuwa najaribu kuleta kivi lakini nimeona haingii mahali.
Ngeli ya ku. Aha.
Hata sheria yenyewe tu inakuelekeza maana ngeli hiyo hiyo tu ya kivinginevyo.
Maybe kusoma
Kusoma unajua haya ni majina ya vitenzi jina, majina yanaanza kwa kiambishi.
ku.
Ku.
Naam.
Na pia kuna hiyo inatumika pia kuangazia akisami.
Naam, Kisami siku zote nafikiri ni sehemu pia ya msamiati.
Msamiati bado.
Naamini walimu na walimu wamewaelekeza wanafunzi wao ipasavyo kwamba akisami siku zote tunaangalia nambari iliyo sehemu ya ama ni sehemu ya asili fulani. Kwa mfano, na walifungwa ama timu ya Manchester City ilifungwa mabao 4-2. Kwa hiyo mabao mawili kwa mane au mane kwa na mane kwa mawili, mawili kwa naam, mane kwa mawili inaweza kuwa matatu kwa sufuri.
Kwa. Mane kwa mawili iko sawa. Kwa sufuri.
Naam, kwa hivyo hapo ni akisami.
Sasa tuwezi sema ilifunga tatu, oho, hata iwezi ingia. Ukisema ati tatu lazima ikuwe na kwa. Walitoka sufuri ya sufuri bin, ama walitoka sare ya sufuri bin sufuri.
Naam, hapo sasa hapo ya sare nafikiri inakuja kwenye ulinganisho.
Ulinganisho.
Mwanafunzi aweze kutofautisha kati ya kisami na kwa ya kulinganisha, kwa sababu tunaweza kusema kwamba hawa wametoka sawa, yani 0 kwa 0.
Kwa sufuri.
Sasa hapa akisami inajitenga kisha inateuliwa na ulinganisho.
Na ulinganisho.
Tunaendelea kusonga mbele tukiendelea tu kumalizia malizia, na pia ukiangalia kwa inatumika kuonyesha umilikaji
Umiliki kitu.
ama kumiliki kitu.
Kumiliki.
Sijui hapa inatumika aje.
Vizuri. Kwa hivyo kwa vile vile inatumika katika kuonyesha umilikaji wa jambo. Unaona kwamba mtu fulani anamiliki kitu fulani. Kwa mfano, mara nyingi huwa inajikita katika vile ile mizizi ya umilikaji. Kwa mfano kuna angu, ako, ake, etu na kadhalika. Kwa mfano, mtoto alienda kwangu. Kwa hivyo unaona pale kwa imeunganishwa na angu kuunda neno nini? Kwangu. Kwa hivyo pale alipoenda mimi ndiko ninakumiliki. Ndio inakuwa nini? Kwangu. Mtoto alienda kwake. Kwa hivyo pale ambapo alienda ni yule ambaye tunazungumzia, yule mwingine ndiye anayemiliki kule. Kwa hivyo huwa inaunganishwa na vile ile mizizi ya umilikaji. Unachopeka kwa pale na inaonyesha umilikaji.
Jinsi ambavyo umesikia, tumekuwa tunazungumzia kuhusiana na matumizi ya kwa, ambapo tumeweza kuangazia jinsi ambavyo inatumika kuonyesha jinsi kitu kilitendeka. Kuna matumizi ya kutumia kuonyesha kifaa kilitumika kwa njia gani, au unganifu pale ikiulinganisha kitu fulani na kingine. Yote yote tumeweza kuangazia papa hapa ndani ya matumizi ya kwa leo hii, si Jumamosi bomba zaidi. Na nasema asanteni sana walimu wangu kwa kuweza kuelimisha wanafunzi pale nje mtaani walipo. Na pia mpenzi wa Kiswahili pia amejua, pia mimi nimefahamu ni jinsi gani ambavyo natakiwa kutumia kufanya kitu. Tukimalizia malizia tu, sijui maneno yenu ya mwisho. Ni tukianzia kwako mwalimu Alex.
Kwa hivyo mi ningependa tu kuwaeleza wanafunzi pamoja na wapenzi wa lugha kwamba utaweza tu kuimarika katika kujua na kumanya lugha iwapo unafanya utafiti, unavisoma vitabu na utaweza kumakinika na uelewe sana lugha. Kwa hivyo wanafunzi pale wasiweze kuzembea tu, lakini waweze kusoma vitabu vingi vya Kiswahili na bila shaka wataweza kujua lugha hii ya shirafu, lugha ya Kiswahili. Asante.
Mwalimu Kaka Fred, tunamalizia malizia.
Naam, nafikiri ni kuwashukuru watazamaji wetu kwa kuwatakia lolote la heri, na wasikose wala wasichelee kutegea haya haya mawimbi ya runinga ya Imani TV kila Jumamosi. Kwa hiyo labda langu la mwisho tu ni kuwafahamisha kwamba siku zote wanasema kwamba sio kila kilichooza basi ni sumu. Maana udongo uliooza wakasema kwamba ni rutuba kwa mkulima. Kwa hivyo
Chakula cha mchwa.
Naam. Bila shaka tukutane kwenye kipindi kijacho. Ni mwalimu kaka Fred.
Asante mwalimu Nalianya.
Ni walimu wenye misemo na ni wachangamfu sana. Hata kama ni mwanafunzi uko pale darasani utapenda tu kusikia na utapendwa ama utapenda kufunzwa nao walimu wetu hapa. Juma lijalo tutakuwa tunaangazia matumizi ya ni. Ni inatumika kufanya nini? Mie nimekuwa wako Naomy Ambwaya. Shalom.
Kwa hivyo masuala mengineyo hayo huwa hayajadiliwi. Mwanafunzi huyaorodheshe tu moja kwa moja ukishayaorodhesha.
Mfano mmoja naweza ita kwamba ni hangwe.
Hangwe.
Au kiopoo.
Kiopoo.